إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko tarehe 2 mwezi wa 6 ambao ni mfungo 9 wa takwimi ya tarehe zetu za Kiislamu Hijrian 1445, sawa na tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023, chini ya kivuli cha maudhui yetu ya khutba yetu ya Ijumaa kwenye silsila ya mwanadamu na akili. Leo tuko kwenye ona dalili wacha falsafa. Ona dalili wacha falsafa. Kwanza, masiku yanavyotupita tunasema namutu wa ayyamuna tadhhabu wa nal'abu wal mautu la yal'abu. Namutu, tunakufa, wal ayyamu tadhhabu, na siku zinapita, tunakufa na siku zinapita, wa nal'abu, na tunacheza, wal mautu la yal'abu, na mauti hayana mchezo. Na kila siku ikipita ni upungufu katika mwili wako. Tayib, kwa nini khutba yetu leo kwenye silsila ya khutba zilizopita kwa kivuli cha maudhui ona dalili wacha falsafa? Kwa maana falsafa na venye falsafa, mantiki na wenye mantiki, rai na venye rai, zote hizi haziwezi kuwa na bayanan shafian kafia kuliko bayana ya dalili ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisema mantiki ya mtu yasaidia kwa mantiki yake kwenda kuweka bayana ya haki iliyothubutu katika Qur'ani. Hata falsafa ya mtu, hata rai ya mtu, zote hizi zatumika kusaidia ufafanuzi wa kipekee cha kitabu kitakatifu cha Qur'ani tukufu. Haiwezi rai ya mtu ya kusaidia ubainifu wa Qur'ani ikawa ni bayana kushinda bayana ya Qur'ani, wala mantiki ya mtu hayaendi kuwa mantiki yakakubalika yakawa na ufafanuzi na uwazi zaidi kuliko uwazi wa kitabu kitakatifu, wala falsafa ya mtu. Sasa wanavyuoni wamekuwa wasaidizi wakubwa Kwa kile kilichothubutu kwenye bayana ya Qur'ani tukufu, na wao wakaweka wazi. Wanavyoni wamekuwa wasaidizi wa kuweka wazi bayana ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka wazi kabisa, kisha akamtuma na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa amri ya kuweka mambo wazi yale yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikia vizuri sana. Ikiwa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, hawawezi makafiri kukupigia mfano yoyote isipokuwa tunakuletea kwa haki na tafsiri mzuri. Hii ahsana tafsiran, almufassirun wanasema ahsana bayanan bima nadribuhu min al-amthali wa ma nasuquhu min al-barahin. Ahsana bayanan, tunakupa bayana ambao ni mzuri sana, si mzuri tu, mzuri sana. Kwa nini? Bima nadribuhu min al-amthali, kwa mifano tunaoipiga, wa ma nasuquhu min al-barahin, na huja tunazozileta. Kwa hivyo huja za Qur'ani ambazo ni dalili za Qur'ani huvunda maneno ya wana falsafa wote, ikiwa mtu aijua falsafa. Araa za venye rai ambao ni kinyume na Qur'ani, Qur'ani huvunda rai zote. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha bayana, mpaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hadha bayanun linnas, hii ni bayana kwa watu, huu ni uwazi kwa watu. Ndio mwenye kupata bayana kupita kwa Qur'ani, ikiwa moyo wake unao ile imani, hupata itmiinani kwa ile bayana ya Qur'ani. Ndipo ukaona hata ulama hawakutanguliza lolote mbele ya dalili ya Qur'ani. Hii inaingia mpaka hadithi ya Muadh, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompeleka Yemen. Wajua alimwambia nini? Ukienda Yemen, bima tahkumu, intabih, bima tahkumu, wewe ukifika Yemen utahukumu kwa nini? Lam yaqul Muadhun saahkumu bira'yi wa saahkumu bifalsafi wa saahkumu bimantiqi. Ha? Hakusema tahukumu kwa rai yangu, bongo langu, wala tahukumu kwa falsafa yangu, wala tahukumu kwa fikra yangu. Ha. Bima tahkumu? Qala ahkumu bikitabillah, ntahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Umeona? Ntahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ulama wetu wasema katika neno la Mwenyezi Mungu lililoko katika Suratul Adabi, pana sura katika Qur'ani ulama wameita sura ya adabu, na Suratul Adabi ni Suratul Hujurat alofundishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nidaati nyingi zilizomo ndani ya sura. Nidaa zipi? Zile zinazoitwa nidaatur rahmani li ahli al-iman, miito ya Rahmani kwa wenye imani, kuanzia ya ayyuhalladhina amanu mbele sharia, ya ayyuhalladhina amanu mbele sharia. Alianza kwa aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, enyi mlioamini msichangulize neno la yoyote mbele ya neno la Mungu na mtume. Msichangulize neno la yoyote mbele ya neno la Mungu na mtume. Aya ya kwanza kwa nidaa. Basi ulama wasema kwenye aya hii yaingia hadithi ya Muadh. Yaingia vipi hadithi ya Muadh? Alipopelekwa Yemen, mtume alimwambia bima tahkumu, akasema tahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akaanza kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ili asichangulize neno lake Muadh kabla ya neno la Mungu na mtume. Mtume akamwambia fa in lam tajid, usipopata kuhukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, pengine hukupata dalili kwenye Qur'an, akasema fa bi sunnati rasulillah, nitahukumu kwa sunna ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Shuf, amechanguliza Mungu kisha sunna ya mtume. Alipomwambia fa in lam tajid, usipopata, akasema ajtahidu rai, jitihada ya mtu kwa rai yake, kwa kuitumia akili yake, baada ya Mungu na mtume. Hata kaeleweke vizuri sana.
Baada ya Mungu. Na sasa aliposema ajtahidu rai, tajitahidi rai yangu. Sasa ina maana gani? Ukijitahidi si wewe, wale ulamaul ijtihad ambao wakubalika kifikihi ya Kiislamu kuwa haulai mujtahidun, kwa kuwa wakijikusanya kwenye jitihada ya jambo, wajikusanya kwenye kutafuta fatwa ya jambo, tena kwa istimbati kupitia kwa dalili kama hakuja. Ndio ulama walivyosema, au ndio mufassiruna wetu walivyosema. Usipopata katika sunna Mtume akasema ajtahidu rai. Wajua Mtume alisema nini hapa? Akamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amempa taufiki mjumbe wa mjumbe wa Mtume kwa linalomridhi Mtume. Maana yake ni nini? Mtume amshukuru Mungu kwa hii kauli aliitoa Muadh kwamba kwanza tachanguliza neno la Mungu, kisha nichangulize hadithi ya Mtume, hapo kisha tajitahidi rai yangu. Akasema namshukuru Mwenyezi Mungu alomwafikia mjumbe wa mjumbe wa Mungu kwa linalomridhi Mungu, kwa sababu kwenye kujitahidi, si jitihada ya yoyote mtu akinyuka kusema kwamba kwa jitihada yangu. Hakuna jitihada yangu. Masailul ijtihadi ni masala ya kifikihi. Tena masailul ijtihadi kuna mujtahiduna na kuna shurutu zilizowekwa, shurutul ijtihad. Haitwi tu mtu ni mujtahid kwa sababu ulama wameenda kwenye mujtahid kwenda kusawazika na mufti kwenye kauli nyingine. Na ukinsoma mufti na mujtahidi, mpaka mtu kustahiki kuwa mujtahid, mpaka mtu kustahiki kuwa mufti, sio mchezo. Watu hujipa tu jitihadi. Ukamsikia mtu asema mimi jitihada yangu imefika, mata balaghta mablagha al-ijtihad au mablagha al-mujtahidin, mata, lini? Au mtu akasema kuwa mimi fatwa yangu. Ish, wewe una fatwa? Wewe fatwa unaitoa ni fatwa uliyoichukua kwa waliotoa fatwa. Kwa hivyo hapa Mtume alimshukuru Mungu kwa kuwa mjumbe wa Mungu ameafiki neno lake linalomridhi Mungu, kwa sababu kwenye kujitahidi, mstahiki wa kujitahidi ni masala ya dini hayo, kuna kupata kuna na kukosa. Na hayo aliyasema Mtume. Akipata ana thawabu mbili, thawabu za kujitahidi na thawabu za kupata. Akikosa ana thawabu moja, thawabu za kujitahidi, lakini akakosa kwenye ijtihada yake. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, usitangulize neno la yoyote mbele ya neno la Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Suratul Mujadala, angalia, hivi ndivyo jinsi kwanza alivyokuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hatajibu, halijibu ikiwa hakuna ufunuo kutoka kwa Mungu. Hata leo sisi hujasiri sana, mtu yoyote akiulizwa lolote vyovyote yuwajibu, mafumu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili ni nyingi sana, lakini moja tu. Angalia sababu ya kuteremka Suratul Mujadala, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Haki, ukiangalia vitabu vya tafsiri, hata vitabu vya kifikihi walonasa kina Ibnul Qayyim al-Jawziyya asema tatizo lilipotokea huyo Khawlatu bintu Thalaba alipoenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia yale yaliyotokea, sitaki kueleza kwa urefu. Huyu mama alitaka fatwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mumewe tayari ametemka temko ambalo wao sasa hawawezi kutetea kwamba ashabaki kuwa ni mume huyu na mimi nimebaki kuwa ni mke kwake. Ni pale tu yule mume alipomwambia mkewe ambaye ni Khawlatu bintu Thalaba, ni kisa ni maarufu, imetajwa katika Tafsirul Maraghi na nyinginezo katika vitabu tegemeo tafsiri. Alipontaka kwa tendo, ule mke akakataa, na alikataa sababu zimeelezwa na mufassirun. Alikuwa ni mzee mmoja kidogo ana udhia udhia walosema wanavyuoni wa tafsiri.
Haya alianza kitambo, vizee ambavyo miaka imeenda sana, 80 60 kuendelea, lakini bado akawa na matata matata kimaneno, matata matata kivitendo, bado mvibarobaro tu, bado wataka kudunda tu na miaka 80. Hayo yako kichambo. Tukieleza kupitia kwa Qur'ani hutupa kumbukumbu yaliyopita. At-tarikhu shu'a'un min al-madi yuniru at-tariqa lilmustaqbal. Tarikhi ni miale na miangaza ya watu waliopita, hutupa dira sisi kujua mustakbali wetu. Sasa kizungumzwa mtu nzima yoyote matata, hakuanza yeye, wako waloanza. Huyu aliweka kiti mke wake yuwa swali. Maraghi anasema, Ahmed Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake. Sasa katika kusujudu akawa anamcheki mkewe sehemu zake hizi za nyuma nyuma, au si? Si ni matata matata, honi mke wako ya nini kumwekea kiti nyuma na ni mke wako? Mke wako una haki, una right wakati wowote, ukinitaka untake, au sivyo? Basi alipotoa salamu moja kwa moja akamwambia akanitaka kwa tendo. Na mwanamke huyu ni mwanamke akaona ndio hii kuketi hapa mimi uswali hurukuu kisujudu, kumbe yeye ana yake. Basi akamkatalia akamwambia ha. Sasa ule moja kwa moja kwa hasira naye akamwambia basi ikiwa umenikatalia hili tendo, na wakati unapotaka mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Na usifikiri hayo hakuna kwenye wakati wetu. Wako watu wengi sana hufanya dhihara kwa kuwafananisha wake zao na mama zao, na Mungu kakataa. Mamako si sawa na mke wako, na mke wako si mamako. Mamako ni yule aliyekuzaa kwa mujibu wa Suratul Mujadala mwanzo. Sasa alipomwambia hivyo jamaa, wakati huo dhihara wakiona talaka moja kwa moja, akaambia usinikurubie tena. Ndipo akaenda kwa Mtume kutaka ufafanuzi. Umeona, huyu amesema hivi, je, akinitaka sasa ni kumkubalia ama pana fatwa gani? Ona jitihada ya wema waliotutangulia ni pahala pana mushkili, wataka kutoa mushkili mapema kabisa, kwa sababu mushkili usipotoa mapema huleta tabu kisha, na huleta vurugu, na huleta kutoelewana, kuelewana kusikokuwa sawa. Ndipo ikawa tumepewa picture, ukiona jambo la kutatiza tafuta utatuzi kwa barabara maridadi na kwa maneno ya ustaarabu. Ndiyo dini yetu. Hapo hapo alipokwenda Mtume alimwambia sijapata ufunuo kutoka mbinguni. Hebu hapa tusome vizuri sana. Ina maana gani? Ina maana hii dini haiandami rai ya mtu, wala akili ya mtu, wala fikra ya mtu, wala falsafa ya mtu. Huo ni Mtume, mwalimu wa dini. Akasema hapana, sina jibu la kukujibu kwa sababu sijapewa ufafanuzi wa kutoka mbinguni. Sasa akawa huenda akirudi mwanamke wa shani, huenda kwa Mtume akirudi nini? Ataka apate fatwa ili asifanye jambo ambalo litakuwa la makosa. Waislamu watukufu, hususan katika tangamano letu la ndoa. Hapa yatufundisha masala ya ndoa. Nini? Isiwe hili alilolinena mume mimi kalichukua ni ovyo lepesi, mara tukawa tunafanya mambo twamuudhi Rahmani. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hata kama mimi mume hapa, wewe hapo mume, na ni waume wengi au wake, huwa pia atakawe na tahadhari hii ya kwamba lisitokee lolote kati yangu mimi na mke wangu lina mushkili, nsilitafutie utatuzi, pana hatari mara tutakuwa tumekaa, badala ya kumridhi Mungu kwenye tangamano la ndoa alitakalo, twamuudhi Mungu kwa kulivunda lile tangamano na kumpisha shetani, na tukawa tunazini. Kama mwakumbuka, ndipo pale nikasema kwenye mimbari hii hii, nakumbuka, wallahu shahidun ala ma aqul, masala ya wepesi kuacha acha ni hatari. Waweza kuacha ukaacha ukaacha, zikatusa kikwetu, zikapicha zile talaka, zikawa hata si talaka nne tena, ukaata zaidi ya nne na hakuna talaka zaidi, talaka ni tatu na hakuna talaka zaidi ya hapo. Lakini sasa kile kwa mapufe yetu, kwa mahasira yetu, huachanwa tu. Nafikiri tukasema hatari hii itapeleka watu wako majumbani na wanazini. Kidogo wakaelewa makosa. Fatwa ilipotoka hii, Mtaani ukasema kwamba kuwa Sheikh asema kwamba watu mtaani wanazini, lakini sikusema hivyo. Ni wale watu ambao keti hawafahamu, hawasikii maneno, na yale maneno akiyasikia hawachukui kama nilivyosema. Wao huwa wataka kuokota kitu wapate kuchia ila mafumu, wakikipata basi kene kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Kwanza elewa, hata hii khutba ukisikiza isikilize vizuri, au sio? Ukitoisikiliza vizuri pia uweza kusema haya maneno ya kiakili, huyu hatumii Qur'ani, hutumia falsafa. Waweza kusema hivi, ni wale watu wanaokuja kupoteza wakati kuketi kumuotea khatibu tanenaye nilikapotole. Please chuveni Waislamu wa kisasa. Mafhumu? Mtume akamwambia hapana, mimi sisemi, mpaka ilipoteremka aya. Aya ni ile kuanzia mwanzo, kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Hii kusema qad litahqiq, hakika amesikia Mwenyezi Mungu maneno ya yule ambaye akujadili wewe mtume kuhusu mumewe. Mambo ya mume na mke wataka kupatikana mjadala ni hatari, na hususan wakati tulionao watu wanachezea kweli kweli ndoa. Akamwambia sijapata lolote, akaenda tena sijapata lolote, mpaka ulipokuja ufafanuzi ili iwe mtume akilitoa jambo kwanza hakulitoa kwa bongo lake wala kwa akili yake, ameandama mfumo alionyoshewa na Mwenyezi Mungu. Amesikia Mwenyezi Mungu neno la yule anayekunakisha, anayekujadili kuhusu mume wake, na akishitakia kwa Mungu, Mungu asikia mjadala wake. Haya, sharia ni hiyo. Wale waliofanya dhihari kuwafanyia wake zao, mafhumu, wajue kwamba wake zao si mama zao. Ndio lugha aliyotumia Mungu. Mama zao ni wale waliowazaa, na maneno yao ni maneno ya uzushi kweli kweli. Ikawekwa adabu. Mwenye kufanya hivyo ataka kumrudia mkewe kwa kumuingilia, asimuingilie mpaka kwanza amwache mtumwa huru. Asipopata afunge miezi miwili mfululizo, asipopata awalishe maskini 60. Mafhumu? Ikawekwa ni adabu kutoka siku hiyo mpaka leo. Hii ni dalili ya kwamba mtume mwenyewe mwalimu wa dini hakujasiri kutanguliza neno lake bila ya ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo hata ulama wetu, angalia pale ashabul madhahib, pengine sisi huchukulia kwa upande mmoja watu wa madhehebu wakisema hivi kwa maana haya tu, kwa maana yote. Shuf, mmoja kati ya watu wa madhehebu na wote waliafikiana kwenye hili, akisema hadithi ikiswihi ndiyo madhehebu yangu, ina maana gani? Ina maana sina madhehebu ya kuyaandama, kwa maana hata fikra ambayo nimeitoa sina haki ya kuiandama, iwe yangu ama iwe ya mtu. Sina haki ya kuifuata akili ya mtu ikiwa imeswihi neno la mtume. Ina maana gani? Ina maana hapo hapo hata hawa ashabul madhahib walikuwa wakiangalia dalili zikisihi. Mmoja sema la yajuzu li ahadin an yatamassaka biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, haifai kwa mtu yoyote ashike maneno yote ikiwa hajui tumeyatoa wapi. Ina maana gani? Ina maana ujue mtu akinenacho alichokitoa. Na hata haya ulama, kuna wakati mwingine mtakuwa mkisikia hapa mwanachuoni fulani amesema kadha, mwanachuoni fulani akisema kadha. Mara nyingi khutba zetu zinaendelea, huwa hakuchangulizwa ule mwanachuoni wala khutba huwa si khutba yatumia akili na rai na bongo na falsafa, ni nususi. Hukuelewa, ulikuwa usindia. Lakini kama ulikuwa ukielewa, wanavyoni wote wakizungumza yote huwa wajitahidi wasikose lile alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kullun yusibu wa yukhti illa sahiba hadha alqabr, kila mmoja hukosa na kupata isipokuwa mwenye kaburi hili. Na alilinyoshea kaburi la nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sahibul madhhab, huyu ndiye asokosea. Kwa nini hakosei? Li'annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, in huwa illa wahyun yuha. Ndipo amri ya Qur'ani kwenye 3 Suratul A'raf inasemaje? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mulichoteremshiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi.
Alladhi unzila ilaina min rabbina huwa kitabu Allahi azza wa jalla, tulichoteremshiwa sisi kutoka kwa Mola wetu mlezi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hivyo amri haikuya ya watu wafuate mabongo yao wala akili zao wala fikra zao wala, lakini imekuja ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Sikia kisha semaje Mwenyezi Mungu, ikaja amri hapo hapo kwenye aya ikaja na katazo, wala tattabi'u min dunihi awliya, musifuate asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu auliya, vipenzi. Kuna watu mkawafanya vipenzi nyinyi, mkawa mwaandama wao hata kwa mambo ya kupinga dini na kupinga sharia. Lakini Mwenyezi Mungu aifunga yako sema qalilan ma tadhakkarun, ni wachache mnaokumbuka, wachache wanaokumbuka kabisa ya kwamba afai kufuachwa ni Mungu, afai kufanywa kipenzi ni Mungu. Sikia ulama wanavyosema. Umeona ulama sasa waleta ufafanuzi wa hii aya. Wasemaje ulama? Al-adillatu min alkitabi was-sunna allati hiya qala Allahu qala rasuluhu, dalili kwa kutoka kwenye kitabu na sunna ambazo ni Mungu amesema, Mtume amesema. Nini? Ukifuata Mungu amesema, Mtume amesema, hiya anwarul ilahiyati, hizi ni nuru, ni miangaza ya ilahi, ni miangaza ya Mwenyezi Mungu. Man akhadha biha istanarat basiratuhu, mwenye kuchukua dalili basi macho yake hupata nuru, kwa sababu huyaona ya nuru, na kitabu cha Mwenyezi Mungu ni nuru. Watanawwara qalbuhu, na moyo wako pia huwa na nuru. Wa aqluhu, na akili yake. Mbona hapa imesema hivi na akili yake? Ina maana akili si ya kutegemewa, akili ni ya kuitumia usaidie kwenye uelewa wa lile alilolileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa madha fi siratin mustaqim, na mtu huyu ametembea kabisa katika barabara iliyonyoka. Ndugu yangu katika imani, hata mwenye kusoma Qur'ani hunawirika moyo wake, mwenye kuitumia Qur'ani hunawirika moyo wake. Nyumba inayosoma Qur'ani, nyumba ile hunawirika. Uso mwenye kuisoma Qur'ani, uso ule hunawirika, haanguki haya, kwa sababu wamealenga yakitoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasaidia kufanya ufafanuzi. Na wataka kuokoka katika ulimwengu huu, shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, watakushikamana na arai za watu na mabongo ya watu na fikra za watu. In ya'khudhillahu min ainayya nurahuma, msikilize huyu bwana anasema, iwapo Mwenyezi Mungu atachukua kwenye macho yangu mawili nuru zake, macho mawili Mwenyezi Mungu akatukua nuru yake. Na hutokea hiyo, ukawa na macho yako ukishtuka huna tena macho, ukawa mwili sawa sawa ukishtuka kuna upungufu. Haya yako Sheikh, mwanadamu vile alivyoanza sivyo atakavyomaliza, hupitia mabadiliko haya na haya katika safari ya maisha yake. Lakini sikilize hiyo, anasema in ya'khudhillahu min ainayya nurahuma, iwapo Mwenyezi Mungu atachukua kwenye macho yangu nuru zake, fa fi lisani wa qalbi minhuma nurun, kwenye ulimi wangu na moyo wangu kutokamana na viwili hivyo ni nuru. Na siku zote nuru ni ya Mungu kumpa kwenye moyo wake. Ukipewa nuru ya moyo, hata nuru ya moyo hushinda nuru ya macho. Upofu ni mtu kupewa upofu wa moyo wake. Ukiwa kipofu wa moyo, hatari hushinda upofu wa macho. Japokuwa ni tabu, hakuna mtihani kama mtu kukosa macho, lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka pepo kwa mwenye kusubiri, mwenye kukosa macho. Na nikiwapa dalili kwamba kuwa macho muhimu katika kiungo cha mwanadamu, Angalia yule alienda kumwambia, alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kafifu albasar, akamwambia Rasulullah, muombe Mungu anirudishie macho yangu. Mtume akamwambia ukitaka subiri walakal janna, ukitaka subiri utapata pepo, la si hivyo nitakuombea. Na ni nani ambao walikuwa wakishindana kuitafuta pepo kama sahaba Rasulillah? Hakuna. Tunashindwa kweli kweli. Maswahaba ilikuwa wakiona hii ni njia ya pepo, bila shaka walikuwa wakiitumia. Lakini mungali hu kafifu albasar, alipoambiwa ukitaka takuombea ama subiri upate pepo, alikuwa haitaki pepo, akamwambia hapana, niombee, niombee Mungu anirudishie macho yangu. Pengine wale wenye fikra finyo waweza hapa hata wakamwawili Mtume. Huu mbona alimwambia niombee na Mtume amemhakikishia utapata pepo? Na Mtume akikwambia wewe ni katika watu wa peponi, usifikiri kuna, hapana. Akikwambia anta min ashabil janna, wewe ni min ashabil janna. Mafhumu? Sikubahatisha, huwa tayari ashapewa taarifa. Sasa tuweze kusema mbona huyu bwana kipofu na ni sahaba hupigana kutafuta pepo na ameambiwa hapo, yeye akasema nirudishie macho yangu. Hapa pana mambo mengi sana, kwa sababu Mtume akinena jambo mafunzo yake hapa ni kwa kuwa si pepo tu mtu kuipata kwa barabara hiyo, kuna na barabara chungu nzima isiyokuwa hiyo pia mtu aweza kuifanya akaipata pepo. Mafhumu? Na kusubiri ni kipofu ni moja utaipata pepo, lakini waweza na ukasubiri na mato yako na pepo usikose. Ina maana barabara ni nyingi, lakini hapa tunataka kujua kwamba huyu mpaka kusema niombee Mungu aniregeshee macho yangu, ina maana macho ni kiungo muhimu sana. Lakini waambiwa upofu wa mtu wa moyo wake ni hatari zaidi kuliko kupofoka macho. Ukipofoka moyo wako hakiingii kitu chochote. Lakini kuna walopofoka macho lakini nyoyo zao zikawa nuru. Na mpaka sasa tuna mifano mbali ya maswahaba kwenye wakati uliopita. Hivi sasa alamian pana wanavyuoni wangapi walioenda mbele za haki na wengine wako katika qaidul hayat, ni vipofu wa macho mawili, lakini wanaona kushinda wenye macho. Sharia yote iko ndani ya moyo. Fatwa yoyote ukiuliza chochote kiko, bali aweza kukwambia nenda kwenye library, rasa namba kadhaa, kitabu fulani, juzu kadhaa, fungua peji kadhaa, mlango kadhaa, hadithi kadhaa iliyopokewa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ukaenda ukachunda kwenye rasa namba 2 au namba 3, kitabu juzu yake, na ni kafifu albasar, ambao wewe mwenye mato leo waweza ukaambiwa ntana nzima ukazunguka katika library na hicho kitabu usikipache. Tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo bayana ni ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikra, rai, akili, falsafa nyingi hazivundi bayana aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Shika la Qur'ani, shika la Mtume Muhammad, utaona jinsi maisha yako yatakavyofana, kwa sababu lengo lako hutaki kuikhalifu sharia, hutaki kumukhalifu sharia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.